Anakutafuta mwanadamu, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo ya dhambi. Yupo Mwokozi mbinguni ambaye anasema damu yao wanaopotea, nafsi zao wanaoangamia, ndio roho zao wale waliokuwa katika mashimo zina thamani sana mbele zake. Basi mrejeeni Bwana Mungu wenu na mkumbuke Mungu wa mbinguni, yaani Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Mrejeeni yeye, mkumbukeni yeye, yeye ndio anao uzima wa milele. Anasema kama vile ambavyo ndani ya Baba yangu kuna uzima, ndivyo hivyo hivyo pia nami ndani yangu umo uzima atakupatia. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaoelemewa na kusumbuka na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mkumbukeni Bwana Mungu wenu, maana ni neno hili moja la kuaminika, nalo ni la kweli, ya kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ya kwamba alikufa kwa ajili ya maovu yetu, ya kwamba alikufa kwa ajili ya hatia zetu, ya kwamba alikufa kwa ajili ya usalama na amani yetu, ili tupate kuwa na amani. Basi Bwana alijibebesha maovu juu yake, ili tupate kuwa na amani, ili tupate kuwa na uzima wa milele. Basi mwana wa Mungu aliibeba ghadhabu ya Mungu ambayo ni sisi ndio tuliomkosea Mungu mwenyewe. Mrejee yeye, mgeukie Bwana Mungu wako, nawe ukumbuke ya kwamba haujajileta mwenyewe duniani, na kama haujajileta mwenyewe duniani, basi aliyekuleta ana amri juu yako, aliyekuleta ana mamlaka juu yako, aliyekuleta duniani analo neno juu yako, anayo maagizo dhidi yako, anayo miongozo ya wewe namna ya kuishi duniani. Mgeukie Bwana Mungu wako, mrejee yeye, mtegemee yeye, mrudie yeye, maana kwa wakati fulani Mungu anasema, alishawahi kuzungumza na Yeremia katika Yeremia 3 mstari wa 18 Bwana anasema nikawaza, nikafikiria, nikasema katika moyo wangu, ninawezaje basi kumfanya mwanadamu? Ninawezaje basi kuwafanya hawa watu walionikosea na kuniasi mimi kuwa wanangu, kuwa sehemu ya wanangu, kuwa watoto wangu, ili niwape ile nchi inayopendeza, niwape ule urithi wa milele. Basi wataniita baba, nami nitakuwa baba yao. Sasa ikiwa Mungu aliwaza haya tokea zamani ili atuokoe wanadamu, ndio maana anakuja na anasema neno hili, anashuhudia mtumishi wa Mungu Yohana, anasema yani kwa